Years. 30 years. Yeah? So we can do it. Nasikia watu wengine nikisema we are going to move the country from third world to first world, wanasema oh, haiwezekani, sijui nini. Ati kuna wengine nikisema tunataka kwenda Singapore, wanasema wanataka kwenda Somalia. Hawa ni watu wajinga. So sikizeni bwana, sikizeni marafiki zangu, nyinyi mnanielewa? Mambo matatu ndio tusukume hii nchi iende first world. Ya kwanza, kilimo. Bado tunaagiza chakula nyingi kutoka nje na ni makosa. Ili kukomesha ile chakula bado tunaagiza kutoka nje, hatuwezi kuwa nchi huru kama bado tunaagiza chakula. We must do irrigation, kwa sababu ile shamba tumekuwa naye ya kulima tukitumia tumefikisha mwisho. So lazima tuende Northern Kenya, tuende Ukambani, tuende Tana River, tuende hiyo Northern Kenya yote hiyo, tuzalishe chakula na huko, na pia tuzalishe chakula under irrigation. Ndio nimesema yes, 125 trillion ni pesa nyingi sana, lakini itapatikana. Yes. Tujenge dams ile kubwa 50, ingine 1,000, zile ndogo, tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula kwa ekari ingine milioni 2.5, 2.5 million acres, ndio tuzalishe hii chakula yote, tuache kuagiza chakula kutoka nje. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi itaanza next year. Anza next year. Mnanielewa? Anza next year. Tuko na dams nyingi Koin Soru huko, Koin sijui inaitwa Koru, Soin Koru. Tuko na High Grand Falls hapo, tuko na madams mingi tu everywhere in Kenya. Tuzalishe chakula kwa irrigation. Tukomeshe kuajiri, kuleta chakula. That 500 billion shillings we are spending to import food from other countries must stop. We can grow that food and we can do it in the next 3 to 4 years. We can stop importation. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, tuhakikisha kwamba hiyo chakula yote badala ya sisi kuimport, we must begin to export sugar, to export mahindi, to export hiyo yote tupate pesa, kwa sababu tayari tuko na soko ya China, tuko na soko ya Marekani, tuko na soko ya EU, tuko na soko ya bara letu la Afrika. We have huge markets waiting for us to produce, kutoka maziwa kwenda kwa kahawa, kwenda kwa chai, kwenda kwa nyama, kwenda kwa ngano, kwenda kwa all those things. Na hiyo inawezekana, mtu asiwadanganye. Jambo la pili ambayo tunataka tufanye, hiyo ni moja. Jambo la pili, tuzalishe umeme ya kutosha. Hatuna stima ya kutosha. Leo tuko na stima 3,300 hapo megawatts. 3,000. Stima yote Kenya ni 3,000 megawatts. Nilienda kufungua, Prime Minister wa Ethiopia aliniita niende nifungue damu yake moja. Inazalisha 5,400 megawatts. Damu ngapi? Yetu yote ya Kenya ni 3,000. Moja ya Ethiopia ni 5,400. Iko kasoro ama hakuna kasoro? Nyinyi mnanielewa? We have a problem. Tuko na stima kidogo. Ndio mnaona hata saa zingine jioni stima inapotea. Kwa sababu watu wote wakirudi nyumbani kutoka saa 11 mpaka saa 4 usiku, stima inaishia hapo katikati. Huku inasimika, kule inasimika, ngine inasimika. Nyinyi mnanielewa? We must generate 10,000 megawatts in the next 5 years. How many? 10,000 megawatts. Unajua, wacha niwaambie why. Mahali dunia inaelekea, tunaelekea kwa teknolojia. Mmesikia artificial intelligence, mmesikia data centers. Hiyo ndio future ya dunia hii. Mimi wakati niliitwa na Rais Joe Biden wa Marekani, nikawa rais wa bara la Afrika, kuitwa na rais wa Marekani in 18 years, nikawa rais wa kwanza. Nikaenda pale, so tukaweka sahihi. Mimi nimeenda hapo, kasema sasa tunataka hii data center, hata nyinyi wa Marekani mtusaidie. Tukaweka sahihi. Microsoft, kampuni ya Marekani, Kenya na kampuni nyingine ya Dubai, tukaweka sahihi, tukuje tujenge data center hapa moja. Sasa wakati nimeambiwa sasa tunataka kuanza, ikasemekana hii data center moja inataka 1000 megawatts. Hii moja hii nimesaini. Sasa nikauliza hii, sasa tuko na 3000, nikipatiana 1000 niende kwa hii data center moja, tunazima half the country. Unaona, nikakwama. That is why we must produce 10,000 megawatts. Hiyo inahitaji pesa ya Kenya another almost 1.2, 1.3 trillion. Na hiyo pesa tutapata na tutafanya. Jambo la tatu lazima tufanye ndio tuondoe hii nchi itoke hapa kwa third world tupeleke first world, ni infrastructure. Hatuna barabara ya kutosha. Barabara tumejenga for 60 years ni barabara kilomita 22,000 ya lami, 22,000. In the same time, Japan wamejenga 1 million kilometers. Na Japan ni ndogo kuliko Kenya. Wamejenga 1 million. Sisi tumejenga 22,000. So nimeambia wizara ya barabara hiyo 22,000, kwa sababu hapa nikisema museme shida ya kwenu kule, si tumesikia hata hapa kwa jukwaa, barabara ni mbaya, barabara ni mbaya. So nimeambia hawa watu tuweke program ya kujenga kilomita 28,000 mpya ya lami Kenya, 28,000. Na hiyo ni kazi tutafanya in the next 6-7 years. Tumejenga 22,000 kilometers in 60 years, but we want to do 28,000 in another 6-7 years, and we are going to do it kwa mapenzi ya Mungu. Nyie mmenielewa? Yes. So tujipange. Ndio wao wabunge nimekubaliana na wao, tumepitisha sheria kule bunge. Hii December tunaanzisha National Infrastructure Fund, National Sovereign Wealth Fund. Hiyo Infrastructure Fund ndio tutaweka pesa yote ya kusukuma hiyo agenda nimesema yote. Hivyo ndivyo nchi zile zingine zote zilivyofanya. Tutaweka pesa hapo ya budget, tutaweka huko pesa ya proceeds ya privatization, tutaweka pesa huko ya kutoka royalties ya ile minerals tuko naye, tutaweka pesa huko ya private sector ambayo tutazungumza na wao, and we are going to take this country forward.